Sababu ya kuja mbele ya umma na kueleza leo ni kuwaalika Watanzania kwamba siku ya tarehe 31 Jumatatu hapa Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri kutakuwa kuna shughuli kubwa ya kihistoria ambayo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo tumeifanya toka mwezi tarehe 23 mwezi Agosti na kumaliza tarehe 29 mwezi Agosti, na mchakato wake wa kutayarisha matokeo hayo umekamilika tayari, na Mheshimiwa Rais sasa anakuja kuwatangazia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja kuwatangazia Watanzania juu ya matokeo ya sensa hiyo. Na kimsingi tukio hili ni la kihistoria kwa sababu linafanyika kila baada ya miaka 10. Na kwa Dodoma hapa kufanyika litakuwa ni tukio la kwanza kwamba rais sasa, kutokana na umuhimu wa takwimu hizi, kutokana na umuhimu wa kupata matokeo ya sensa hii ambayo imefanyika kidijitali kwa mara ya kwanza na kuleta matokeo kwa haraka, ameona yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje kwenye tukio mbele pale uwanja wa Jamhuri Dodoma kuwatangazia Watanzania ili wajue kwamba tuna idadi kiasi gani ya wazee, tuna idadi kiasi gani ya wakina mama, tuna idadi kiasi gani ya watoto, ili tuweze kupanga mipango yetu ya maendeleo. Na ndio maana nasema tukio hili ni kubwa, na kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wote kwa ujumla tuungane na Mheshimiwa Rais. Kwa wale walioko Dodoma wajitokeze kuja uwanja wa Jamhuri kuanzia saa 12 asubuhi, lakini pia kwa wale wanaotoka mikoa ya jirani kama Singida, Morogoro, Manyara, Iringa, na wenyewe tunawakaribisha waweze kuja Dodoma kwa ajili ya kushiriki katika tukio hili kubwa. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia kupitia kwenye vyombo vya habari, tuwasihi basi wakae kwenye runinga zao, watumie wenye redio basi wafuatilie ili tukio ambalo litaanza kuanzia saa 12 asubuhi, na Mheshimiwa Rais ataingia pale uwanjani majira ya saa 3:30 na mpaka saa 6 tunaweza tukawa tumemaliza program yetu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba tukio ni kubwa. Viongozi wetu wa kitaifa wote, Rais wa Zanzibar, makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza na wa pili wa Zanzibar, lakini makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa juu watakuwepo, lakini pia marais wetu wastaafu na wenyewe watakuwepo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais pia atazindua mwongozo wa matumizi ya matokeo hayo atakayoyatangaza.
Msingi kwa upande wa Zanzibar zoezi vile vile limekwenda vizuri la sensa, kwa sababu hii sensa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar tumeshiriki vizuri zoezi la sensa tangu tarehe 23 Agosti wakati Mheshimiwa Rais alipoitangazia siku hiyo rasmi kwamba tuanze hilo zoezi, na tumekwenda vizuri na tumepata kujua idadi ya wakazi wa Zanzibar wangapi katika kila mkoa, katika kila wilaya. Lakini vile vile sensa hii itaweza kutusaidia serikali, kwa sababu kama sisi ndo waratibu wa shughuli za serikali, kwa mipango yote ya serikali sisi ndo tunakuwa tunairatibu. Kwa hiyo kupitia uratibu wetu tutapata kuishauri serikali ni maeneo gani ya kuweza kuongeza nguvu, kama kuna maeneo ambayo kuna huduma ziko duni, serikali iongeze nguvu kiasi gani. Na pia tumepata kujua kwamba kasi ya ukuaji wa miji yetu iko vipi.